Deed iko sawa, unaweza chukua loan.
At least. Nikutoka rĩu.
Tumeevaluate nyumba na estimate ya ploti ya kujenga inakuja to about 15 million.
Exactly and exact. Inakuja kitu kama hiyo. Nikujua rĩu.
Na kulingana na hiyo, mko eligible for about 10 million.
Ate?
Yeah, 10 million.
Ai wewe. Ako sawa, ako sawa, ni vile hai kuna kadawa fulani hajameza. Ako jomo, ako jomo.
Poleni sana kwa hiyo niko sawa. Ni malaika ananiambia kuja Jomo. Mimi naambia eh eh leo. Tunagawana nusu. Umesema 10 million eh?
Ni 10 million. So ninyi mtaamua kama mtachukua yote ama mtachukua pesa kidogo.
Kama nakusaidia kusaidia kila
Haya, sasa kwa hivyo ningependa unisainie mahali hapa.
Mimi nitasaini.
Unisainia.
Ah, ai, ndio. Ah, msijali, huyu anaitwa Vanessa, ni mfanyikazi wangu. Ni saa ngapi unaingia kazi wewe? Leta tu ni sign eh?
Njoroge, who are these people? How many times do I have to tell you to stop bringing your relatives to my house? And what is your uncle doing here? What's going on?
Sisi tumekaribishwa hapa tukuje tu evaluate nyumba tuone kama watachukua loan.
Wait. You wanted to take a loan against my house?
Sielewi kama nyumba ni yako ama ni yao kwa sababu wametupatia title deed.
Exactly, and it's genuine.
Huwezi elewa, wewe huwezi elewa. Makayo kwa kweli mimi hata hawa watu siwajui, hata huyu nini yeye amekuja nao, ni kwa jamaa amekuja nao.
Eh.
Auntie Boss.